Hamisi Omar, mambo vipi bwana?
Poa ndugu yangu.
Uko vizuri?
Yaani mimi niko vizuri kabisa, za kazi.
Salamu, namshukuru Mungu. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu Viwanjani. Ndio mara ya kwanza kufika.
Yes, hii ni mara yangu ya kwanza kufika.
Unajisikiaje kufika Viwanjani?
Ase najisikia raha sana.
Ndio.
Niko kupo vizuri, studio kubwa, imependeza.
Ndio. Unaiona kabisa vizuri eh?
Yeah.
Mwanzo ulikuwa unasema unamsikiaga tu Ulama Idi Salum.
Yes.
Lakini leo uko naye live.
Lakini leo nipo naye live. Unajua kila jambo lina muda wake.
Ndio.
Mungu alolipanga. Kuna kipindi nilikuwaga nasikilizaga mechi moja ilitangazwa na wewe.
Ndio.
Ile mechi ilikuwaga Simba alikuwa anacheza na timu gani hivi fulani.
Kutoka nje?
Hapana, ni hapa hapa Tanzania. Sasa nilivutiwa sana na utangazaji wako.
Ndio bwana.
Nikasema siku moja huyu bwana natamani nimuone. Umeona? Lakini napataje kumuona?
Ndio.
Nafasi ilikuwepo haipo. Ila siku ambayo Mungu alioipanga, leo hii tunakutana.
Ndio.
Ni wakati ambao ushapita.
Kabisa.
Lakini kabla ya kupita, juzi tu hapa tena umetoka kutangaza mechi ya utata ya bwana ya Simba huyu huyu.
Kwa hiyo uko na mimi live hapa.
Yaani kwa kweli niko na live, kwa kweli najisikia raha sana.
Au sio eh? Bila shaka wewe ni mnyama Msimbazi.
Yeah. Na ni mimi? Hapana.
Hapana. Ila unapenda tu michezo.
Ila mimi napenda michezo. Mimi sio mnyama wala sio mwananchi.
Okay.
Ila napenda michezo.
Na mimi bwana nimefurahi kukutana na wewe bwana Shaomar.
Nashukuru sana.
Nimefurahi sana.
Nashukuru sana bwana.
Bwana. Madam Happy. Habari za wakati huu?
Tunamshukuru Mungu.
Karibuni sana Viwanjani.
Asante sana, nimefurahi kufika eneo hili.
Ndio.
Kiukweli linavutia sana.
Eti eh? Nami nitumie tu nafasi hii kuambia karibuni tena na tena. Lakini tuzungumze sasa. Wewe ni mratibu wa Nyamonge.
Ndio.
Labda kikubwa kwa watazamaji wa Viwanjani wangependa kufahamu Nyamonge ni nini kwanza?
Nyamonge ni timu ambayo tumeianzisha. Na ni timu hiyo tumeanzisha baadhi ya tumeanzisha bonanza la Nyamonge Sports.
Okay.
Ambayo bonanza yetu itafanyika mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 pale Mwembe Yanga.
Okay.
Kwa hiyo Nyamonge ni timu.
Na michezo gani ambayo mtashirikisha?
Hiyo tarehe 8 kutakuwa na mchezo wa bao, rede, mchezo wa watu wasioona na mpira wa miguu na watu wasiokuwa na miguu. Kwa hiyo siku hiyo pale Mwembe Yanga pata banana.
Eti, eh? Na nikwambie tu kwamba Hamisi Omar Uchure ni mwenyekiti wa wasioona Dar es Salaam Tanzania.
Tanzania kwa sasa.
Tanzania eh?
Yes.
Ni mwenyekiti wa chama cha walemavu wale wa macho wasioona Tanzania. Lakini ulikuwa unajiuliza kidogo, Mwenyezi Mungu amemjalia kila binadamu na kipawa chake.
Ni kweli.
Sema alikuwa anasikia kila siku Ulama Eid Salum Kidedea anatangaza mechi, lakini leo kaniona hapa live.
Ni kabisa.
Ana enjoy kabisa.
Kweli.
Na mwenyekiti, sasa nikupe cheo chako kama kawaida, tuende nacho cha mwenyekiti wa chama cha wasioona. Katika hili tamasha, labda pengine na nyinyi mna jambo.
Yes. Kwanza sio mwenyekiti wa chama cha wasioona. Ni mwenyekiti, ni rais wa klabu ya michezo kwa wasioona.
Rais wa klabu ya michezo wasioona.
Yes, rais wa klabu ya michezo kwa wasioona. Hapo kidogo nimeweka sawa.
Nimekaa vizuri.
Maanake ukisema mwenyekiti wa chama cha watu wasioona yupo mwenyewe.
Sawa. Yupo eh? Okay. Wewe ni rais sasa.
Mimi ni rais wa klabu ya michezo kwa wasioona Tanzania.
Okay.
Yes.
Sawa, kwa upande wenu sasa ukiwa kama rais wa chama hicho, labda kwenye tamasha hili la Nyamonge, bila shaka na nyinyi mna jambo hapo.
Yes. Sisi bwana kama wasioona kweli tuna jambo na tunakwenda kutambulisha mchezo wetu rasmi unaoitwa goalball. Hii goalball ipo na inachezwa zaidi ni mashuleni na wanafunzi. Lakini na sisi pia kama wanamichezo tunaotoka pale shuleni tukishamaliza tukirudi mitaani hatupati tena nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tukajiorganize, tukasema kwa nini Kwamba kila hii mchezo tunacheza shule, tunapomaliza shule tukija mitaani, hata tunapotafuta nafasi ya kuonyesha vipaji tena zaidi tunakosa. Je, tufanyeje? Ikabidi tukaunga grupu, tukaamua kuanzisha hii klabu. Tukasema lazima tuwe na klabu yetu na sisi pia tuweze kutafuta wadau mbalimbali, at least tuanzishe hata ligi ya goalball Tanzania. Yes. Kwa hiyo sisi tunakwenda kutangaza au kwenda kuonyesha mpira wetu ili Watanzania wauone, wajue kwamba kila aliyeumbwa na Mungu ana thamani yake, pia amepewa kazi ya kufanya, japo yupo katika mazingira yani mazingira ambaye yanayemuishi kwa wakati huo.
Unasema ni rais wa klabu. Huwa kabla.